Sasa kazi kwako, usije ukaniangusha.
Dada, una uhakika kabisa hii dawa itafanya kazi?
Sasa unauliza maswali mimi uniamini?
Basi sawa dada, hamna shida. Labda mimi nifanye hivi.
Sawa. Kazi njema.
Usera huu kwanza mchumba na mimi. Mchumba tu. Linashoboka shoboka mwenyewe. Linataka kuna namna hela basi linashoboka. Mwe midada midada. Nataka mwali ndani. Mwali ndani anafaa bwana.
Bora nilivyokukuta ndugu yangu Buzule.
Shikamoo kaka.
Unajitoa ufahamu eh? Hmm? Buzule, hebu nisikilize. Buzule, naona unajifanya sana mjanja.
Mimi na janja gani sasa?
Hivi Buzule, wewe kutembea na yule mke wangu mimi? Eh?
Sio kweli. Wanapenda tu kunisingizia kila siku na kukuambia, wananionea tu.
Kwa hiyo mimi sina akili. Mimi sina akili.
Unazo nyingi.
Buzule, simekuta pale mnashikana na mke wangu. Eh?
Pale mimi nilikuwa naomba.
Sikiliza Buzule. Mimi demu nampenda sana.
Sawa.
Umesikia? Na Buzule, ole wako. Na kuonya. Ukiendelea nitakuja kukuumiza.
Kweli mese wangu ule. Mimi namuogopa yule nani namuita shemeji. Si hata yeye alithibitishia.
Nisikilize Buzule. Nitakuja kukufinya. Nitakuja kukufinya wewe.
Sio fanya hivyo.
Nitakuja kukufinya.
Ukinipiga mimi nitakosa hela ya kula sasa. Mimi kabla najitegemea mwenyewe.
Sasa ole wako. Ole wako. Nione unaendelea kumzoea yule mwanamke.
Mwisho leo. Siendi tena. Sasa kama ndo hivyo.
Naondoka Buzule. Naondoka Buzule.
Haya.
Ila endelea kumzoea yule mwanamke.
Kila siku gundu, kila siku gundu. Mimi nyumba nitatia moto ni yangu.
Odi! Manga! Odi!
Hey! Hala, nani tena jamani? Hey, viguna njia tena hamtulii makwenu. Eh? Hala, kwa hiyo siku ile hujakoma, umeamua kuja tena leo, si ndio? Eh? Leo unalo. Hala, habari yako?
Salama.
Vipi? Uko poa lakini kabisa yani?
Ni wewe kweli?
Hala, kumbe nani jamani? Mpenzi wangu Kidawa ndo mimi. Vipi mwanetu, anaendeleaje?
Wewe si ulinikata wewe?
Hala, Kidawa, achana na hizo habari. Hizo ni story tu za kusadikika. Yaani kelele za chura hazimtishi tembo kunywa maji. Kidawa, wewe ni wangu bwana. Naona mtoto kamisi babaye leo umemleta. Kama umemisi sawa, unaweza ukatangulia tu. Au sio mama? Sawa eh? Alafu usichokijua hujue wewe ni Black Beauty, alafu ni mzuri sana.
Unafaa kuona mtu kama mimi. Nenda, mimi nakuja. Hujakisahau chumba chako cha kulia iko tayari eh?
Ila we dadangu kiboko. Yaani ile dawa ulivyonipa nikapata kama vile vile ulivyosema. Mie huyo nikanyunyuzia mlangoni. Kaanza kujibisha hodi. Hodi, manga, manga. Baba yule katoka. Umekuja tena eh? Ile anaruka tu. Saa ngapi asianze kujibebisha? Oh, Kidawa, jamani, mtoto anaendeleaje? Kujibebisha pale nikasema, wewe huyo? Wewe si ndio ulikata hii mimba wewe? Wale dadangu kiboko. Dawa imefanya kazi.
Ngoja nikae vizuri. Mdogo wangu. Sasa hiyo nilokupa mbona ndogo? Ipo kubwa kuliko. Yaani ile ni mtoto.
Nyingine tena.
Nyingine tena. Sitaki upate tabu mdogo wangu. Tulia nikuletee vitu. Shika hii dawa. Unaiona hiyo dawa? Hiyo dawa ndo kiboko, kiboko ya manga. Hutosikia aseme fyoko, hutosikia aseme fyuku. Hiyo dawa sasa nataka ukamwekee kwenye chakula.
Dada.
Hakuna cha dada. Nakujali sana na kuzingatia sana. Hii dawa manga si anajifanya kurukaruka sana. Anakufokea, anakutukana, anakuona wewe kama sio mtu. Sasa utageuka dhahabu kwake. Manga huyu huyu manga. Ukimwambia kakate kuni manga ataenda. Ukimwambia manga nahitaji unipikie atakupikia yule. Ukimwambia manga nahitaji unikunie nazi ataikuna nazi. Manga sina maji ataenda kuchota. Manga nisugue miguu yangu atasugua miguu yako mama. Masikio yake atayatia pamba. Hatomsikiliza rafiki, ndugu wala majirani. Upo nyonyo.
Dada.
Kazi ni kwako. Kazingatie kuifanya kazi.
Dada, mimi ninavyompenda mume wangu naogopa.
Hilo ndio tatizo lako. Alafu hii dawa haina hata shida yoyote. Iko chakula na wewe unakula.
Sawa, kwa ninavyokuaminia dadangu. Nitafanya hivyo.
Sasa hiyo dawa nataka ukinyunyuzia unyunyuzie na kwa kunuiza. Usije ukanyunyuzia kimya kimya. Bibi, hiyo dawa itakula kwako. Mimi kazi yangu nimemaliza.
Sawa.
Naitwa Kamba Tatu, jina maarufu sana, na sijawahi kushindwa katika kitu chochote ninachokikusudia. Nakuja nyumbani kwako mjukuu wa mzee Mwinyi. Kuna kitu muhimu sana nakihitaji na ni lazima nikipate. Inaelekea hujui maana ya kamba tatu. Kamba tatu ni kamba ambazo wanafungwa marehemu. Imefika wakati sasa na wewe unahitaji kufungwa kamba hizo tatu. Huyo mzee Mwinyi tumemsambaratisha, Hakutufanya chochote. Wewe mtoto mdogo kabisa, huwezi kutamba mbele yetu, huwezi kutamba na kuthibitishia, nitakusambaratisha. Wala sina tabu na wewe. Nakuja.